Na Doto ni watu ambao wanatoka kwenye mfuko mmoja, wanazaliwa na mama mmoja. Yanga na Simba hatukuzaliwa na mama mmoja, isipokuwa Simba alitokea ubavuni kwa Yanga. Yaani Yanga alianza kwanza afu Simba akatokea ubavuni. Alianza kuumbwa Adamu, akafuatia Eva. Na Eva alipokuja alikuja kuwa kiburudisho cha Adamu. Kwa hiyo Simba kwa namna nyingine sisi kwetu, kwa kuwa katokea ubavuni kwetu, ni kiburudisho chetu. Ukisiposema Simba anaweza kuwa mke wa Yanga, maana yake Simba atakuwa kiburudisho cha Yanga. Lakini Simba hawezi kuwa Doto wala namna nyingine yoyote. Mtu na mkeo wakati mwingine huwa wanataniana. Huyu anampiga na mto, huyu anafanya hivi, unaweza ukawa utani wa jadi kwa namna hiyo. Lakini kiuhalisia Simba ni kiburudisho cha Yanga kwa sababu ametoka ubavuni kwa Yanga. Huwa tunakitumia, ingawa kuna wakati kinatutumia kwa kutuchuna pesa, lakini huwa tunakitumia mara nyingi. Na Doto ni watu ambao wanatoka kwenye mfuko mmoja, wanazaliwa na mama mmoja. Yanga na Simba hatukuzaliwa na mama mmoja, isipokuwa Simba alitokea ubavuni kwa Yanga. Yaani Yanga alianza kwanza afu Simba akatokea ubavuni. Alianza kuumbwa Adamu, akafuatia Eva. Na Eva alipokuja alikuja kuwa kiburudisho cha Adamu. Kwa hiyo Simba kwa namna nyingine sisi kwetu, kwa kuwa katokea ubavuni kwetu, ni kiburudisho chetu. Ukisiposema Simba anaweza kuwa mke wa Yanga, maana yake Simba atakuwa kiburudisho cha Yanga. Lakini Simba hawezi kuwa Doto wala namna nyingine yoyote. Mtu na mkeo wakati mwingine huwa wanataniana. Huyu anampiga na mto, huyu anafanya hivi, unaweza ukawa utani wa jadi kwa namna hiyo. Lakini kiuhalisia Simba ni kiburudisho cha Yanga kwa sababu ametoka ubavuni kwa Yanga. Huwa tunakitumia, ingawa kuna wakati kinatutumia kwa kutuchuna pesa, lakini huwa tunakitumia mara nyingi.